Programu hii ni nzuri kwa sababu kwanza inatoa mafunzo. Tumeona mabenki mengi yanatoa mikopo, mtu anakuja kwanza wanakuuliza una nini, una kitu gani, mpaka uwe na mtaji, uwe na collateral ili uweze kulipwa au uweze kupewa mkopo. Na mkopo huo wanakupa wao, wanasubiri tu return kwamba uwaletee fedha na faida kwao. Lakini programu hii ni maalum kwamba kwanza kabla hawajakupa fedha wanakufundisha, wanakuassess, wanafanya biashara, wanakufanyia assessment wewe hapo ulipo uko vipi, wanakufundisha. Wakishakufundisha wanakuelekeza namna ya kufanya na wanakupa mkopo, wanakusimamia.
Tumetenga kwa tulivyosema kuanzia milioni 30 na kuendelea, na hii italingana na wao, biashara yao, uwezo wa wao kurudisha, management iliyoko na either na bodi yao, kwa kuwa tunataka tuzijenge hizi kampuni ziwe kubwa, ziweze kuchangia ajira, pia ziweze kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba wanafikia yale masharti ya wao kuweza kujiendesha kama biashara na kuweza kukua zaidi.
Kampuni ambayo ina apply iwe ni innovative, ina ubunifu ndani yake. Kwa hiyo kuna maswali watauliza uweze kuelezea ubunifu wako. La pili ni kwamba uonyeshe kwamba ni inabidi iwe ya kutengeneza faida, kwa sababu sisi sio kwa ajili ya NGO. Tunataka kampuni ambazo zinaweza kukua ili ziweze kuzalisha ajira. La tatu ni kuwa na timu ambayo ina kidogo inaelewa inachokifanya. Kwa hiyo tunaangalia na issue ya team management na vile vile ambayo inachangia maendeleo, development impact. Baada kama unafikisha vyote hivyo ni startup unajielewa, unaweza utakuwa sasa na mchujo ambao utaangalia vigezo.